Wote sisi tumeangalia mpira. Huyu refari amekuja na maagizo. Wamelazimisha kwamba Yanga Africa leo adondoshe alama. Na mpira wetu kwa maslahi mapana ya mpira wetu, hili jambo si sawa. Hili jambo linarudisha nyuma mpira wetu. Unajua kwa asilimia fulani mashabiki wa Simba na Azam leo tuliungana kwa pamoja. Tulitaka Yanga Africa na tulitaka huyu Yanga adondoshe alama na tumefanikiwa. Lakini kwa maslahi mapana ya mpira wetu, kwa kuleta maagizo kama haya ikiwemo kuwanunua marefali, hili jambo haliwezi kukuza mpira wetu. Unaweza kuona kama leo Yanga Africa amepuliziwa dawa vyumbani, kila mtu kaona. Sasa kwa maslahi ya mpira wetu hili jambo si sawa. Na unaweza kuona vile vile refari Yanga akikatwa, refari anakwambia tuondoke. Kuna penalti ngapi ambazo refari amemeza filimbi? Kuna offside. Haya mambo jamani, hata kama tukiwa tunataka Yanga apoteze alama, lakini sio kwa namna hii.
Unadhani Yanga leo kapoteza alama sababu ya refari?
Kabisa kabisa, 100%. Sio mimi tu, mashabiki wote ambao tuliangalia mpira leo tumeliona hilo. Amekuja na matokeo yake mfukoni, na hili jambo alifai, alikubaliki kwenye mpira wetu wa miguu. Ndugu zangu, tunatamani kumuona Yanga anapoteza alama. Basi Yanga apoteze alama kwa uwezo wake ama azidiwe kimbinu, lakini sio kwa ndio maana mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, mna vita kubwa. Yanga anabidi apambane ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Leo hii mimi nimejishuhudia, nimeona huyu ni refari ambaye anastahili kuchezesha NBC kweli. Sababu ni refari ambao ni waovyo, yani huyu asipofungiwa huyu atafungiwa huyu maisha. Yani amewakosti Yanga kwa 100% kabisa.
Dakika 40 za kipindi cha kwanza Yanga alikuwa ana shot on target. Nini kiliwakwamisha unadhani?
Na ndio maana nakwambia refari, unajua refari ana asilimia nyingi ya kuweza kukupatia matokeo. Ndio kilichotokea leo. Faulo inapotokea kwenye upande wa Yanga, yule refari anameza filimbi. Azam anakwambia tuondoke. Sasa hata wachezaji na wao watacheza vipi? Utamwona vipi Okelo ama Depu ikiwa refari anawanyonga kama hivi? Na ndio maana nasema kwenye upande wa marefari, hebu TFF kupitia bodi ya ligi waliangalia hili jambo. Kama hawawezi kuleta marefari hawa, watafute hata marefari wa nje ya nchi wajiongoze mpira wetu. Lakini kwa mwenendo huu utasema Yanga Africa anapoteza alama, ndio matamanio yetu, lakini kwa maslahi mapana hili jambo halikubaliki.
Sasa ukiangalia Yanga amepunguzwa tayari alama, alikuwa na alama 5 gap, lakini hivi sasa gap ni alama 3. Inazungumza nini kwenye mbio za ubingwa?
Kwenye mbio za ubingwa kama mashabiki wa Simba wote tunafurahia hili jambo, kwa sababu Yanga angeshinda leo gap lingekuwa kubwa. Na Yanga anapokuacha pointi 11 almost, kumkamata ni ngumu, inakuwa ni bye bye. Huu mkakati ambao tuliotengeneza wana Simba tukishirikiana na ndugu zetu Azam, tumefanikiwa Yanga kupoteza pointi 2. Lakini hebu tuongee ule ukweli kabisa. Tumefanikiwa kumzuia Yanga, lakini tumeongea na marefali, ikiwemo tumempulizia dawa Yanga.